Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, tupo na tukio la bibi hapa Bipili kuweza kukamatwa ugoni akiwa na kijana Ramso. Kumbe Bipili alikuwa ni mke wa mchungaji bana. Mchungaji ameamua kuacha familia yake kuja kwa huyu bibi, lakini mwisho wa siku mchungaji amebeba begi lake kuondoka. Ramso naye amefukuzwa humu ndani. Kwa hiyo bibi kabaki mwenyewe, tukasema hapana, tuondoki bila kupiga naye story. Mambo vipi Bipili?
Poa.
Uko freshi?
Nashukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Harakati vipi?
Ah, poa tu.
E bana, tunaona mchungaji amewaka sana. Mchungaji amemind sana. Vipi kwa alichokifanya mchungaji?
Hakutakiwa kuchukua nguo zake haraka kwanza. Alitakiwa tukae, tuongee. Na imani kwamba yataisha.
Una imani kwamba ataisha? Ukiwa na imani gani kwamba mtarudiana na mchungaji au basi kila mtu na yataisha, lakini kila mtu ataendelea na maisha yake?
Nitamuita tuje tuongee, kama itashindikana basi sina jinsi.
Lakini kwa jinsi ulivyomuona mchungaji, unaweza ukamuita akakubali kabisa na mkakaa chini mkaongea?
Mchungaji kusema ukweli ana hasira za papo kwa papo. Lakini ukimtafutia muda mzuri, ukikaa naye, ukiongea naye, na imani ataisha.
Ah, kumbe mchungaji tayari ushamzoea bana. Kama mpaka unaamini kwamba ukimtafutia muda utaongea, bana. Umekaa naye muda gani huo wa kumsoma kabisa mtu na ukagundua kabisa kwamba huyu yupo hivi?
Miaka miwili sasa.
Miaka miwili. Ah, kwa tayari unamfahamu.
Namfahamu vizuri.
Lakini kwa ulichokifanya tunaona kabisa kwamba una kijana ambaye saizi anaitwa Ramso, ingizo jipya mjini. Au kuna vijana wengine pia, labda utupe siri hiyo tuweze kufahamu na sisi.
Amna, ni yeye tu.
Ni yeye.
Ni yeye tu Ramso.
Kwa ni Ramso tu. Na Ramso ndo kajichanganya.
Na nilikuwa namkataza mara nyingi naye asije hapa, asije. Sema ndo hivyo ishatokea, sina jinsi.
Wewe lengo lako ni lipi? Ulitamani muonane wapi?
Kwake mara nyingi huwaga nilikuwa naenda kwake.
Lakini leo ndo hivyo tena. Lakini inasemekana kwamba yule ni kijana wa miaka 21 umri wake.
Ndiyo kweli, ana umri wa miaka 21.
Sasa 21 kwako wewe huoni kama unamuonea bana? Wanasema unamnyonya damu.
Hamna, umri namba tu, kama nilivyosemaga, umri namba.
Lakini
Mwenyewe iko vizuri.
kwa hiyo unamwamini lakini. Sasa labda utuambie kilichosababisha wewe mpaka ukatoka kwa Ramso kwa mchungaji ukaenda kwa Ramso. Na mchungaji amewafumania ukawa mpole tena ukawa ukaonyesha unyenyekevu sana kwa mchungaji. Kuna umuhimu gani wa mchungaji wewe kwako wewe, yani ambao yani umeonyesha upole sana na inaonekana kabisa ukamgeuka Ramso?
Kusema ukweli, mchungaji ndo kila kitu kwangu. Ramso ingawa anatoa, lakini sio kama mchungaji. Mchungaji anajali. Anajali, yani ndio maana nikasema tu shetani tu. Lakini mchungaji ananijali vibaya. Kumwa, kula, sijui yani matatizo yangu yote mchungaji ndio yuko kipaumbele.
Kwa hiyo mchungaji ana umuhimu sana.
Ana umuhimu sana kwangu.
Kwa hiyo ni bahati mbaya.
Yaani tuseme shetani tu.
Lakini ukiachana habari ya kujali, kuna issue wanasema mapenzi bana, kuna siri ndani, siri ndani, siri ni kubwa sana. Kuna siri gani hapo ambayo imefikia hatua ukamsifia Ramso na ukamsahau mchungaji?
Unajua watoto wadogo ving'ang'anizi sana. Yaani anang'ang'ania hata yani hata umwambieje yeye hakuelewi, tofauti na mchungaji. Mchungaji mara nyingi muda wote yuko, kwa hiyo ndo alitumia fursa hiyo ya kukaa sana muda mwingi kwangu kutokana na mchungaji. Sasa hivi vile alivyokuwa amesafiri, alivyorudi kwake akajua kwamba yule labda hatorudi tena, labda ndo karudi kwangu, ndo maana akaja nyumbani kwangu leo.
I say. Sawa mama Bibi Pili. Sawa, sisi tumeridhika na maneno yako, lakini hatujui kama mchungaji anaweza akakubali kwa hali alionayo mchungaji. Wewe unaamini kuwa mchungaji atakubali?
Nina imani.
Atakubali?
Najua mimi mwenyewe nifanyeje, mimi mwenyewe niongee naye vipi. Yule kwangu mimi hapindui.
Apindui?
Hapindui kabisa.
Bana.
Nitamuita, nitamuelewesha, tutakaa taisha.
Kwa nini asipindue? Inasemekana kwa sababu siku moja za ndani zilivuma kwamba hawa vijana sio wanawanyunyuzia kitu bwana. Kwa hiyo hana ujanja.
Kusema kweli hamna. Kwa hapo hamna.
Sina babu, sina bibi, nitamfuata nani anielekeze kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Lakini
Mapenzi tu. Unajua mtu ukipikiwa, ukila vizuri, yani ukiwa smart ndo hicho tu.
Anyway, za ndani ndani wanasema kwamba Bipili katika mtaa huu bana, na yeye ni kiboko. Ni kweli na wewe haya mambo upo?
Sipo.
Wanakuonea?
Wananisingizia tu.
Bana. Kwa nini watu wanaamini kuwa wewe ni kiboko? Kwa sababu ya haya matukio yanavyoendelea. Vijana wanamiminika sana kwako. Kwa nini wasiende kwa wengine?
Amna basi tu, unajua nyota yangu imewaka.
Sio kwamba unawapulizia.
Amna alopuliziwa, amna alopuliziwa wala alopepewa na feni hakuna.
Wanasema unapuliza bana. Unyunyuzii.
Yaani hamna mahaba tu. Hamna hata alonyunyiziwa katika wote.
Okay, Ramso ameondoka kwa kukimbia humu ndani na hatujui tutampata wapi. Lakini mchungaji naye ameondoka, amebeba begi lake. Tunaamini mchungaji tutamkuta hata hapo nje, tutaongea naye. Na kwa jinsi ilivyo, unaamini kuwa Ramso atarudi tena hapa?
Kwa hiyo ekaeka ya leo sidhani kama atarudi. Maana hiyo ekaeka kubwa hii.
Umeshindwa hata kumtetea.
Naogopa kupigwa. Mwili uso wa kupigwa.
Mwili wa mapenzi.
Naogopa, yani naogopa kupigwa. Yani toka ni viboko vya shule mpaka hapa nilipofikia sijachapa.
Sasa inakuwaje kwa huyu Ramso endapo ikitokea akakuja akarudi tena mara ya pili akwambia bana, tuendelee ila mazingira tofauti, upo tayari labda kuendelea naye tena?
Mimi tena nikisharudiana tena na mchungaji tena mambo mengine tena naogopa.
Au basi wape uhuru wote wawili.
Kwa tena kwa Paulo watasema ndo tabia yake yule kashazoea kufumaniwa. Kwa hiyo kwa hapo tena sitaki. Nikirudiana na mchungaji basi.
Imeisha hiyo.
Sitaki tena ikaeka zingine. Kukalo juu kama unakula tambi tena hapana, sitaki.
Bana. Basi sawa, lakini Bipili, kuna watazamaji wametazama tukio hili mwanzo mpaka mwisho. Wengi komenti zao wanakuambia huyu bibi inaonekana ana kamchezo ka kunyunyuzia. Ananyunyuzia, ananyunyuzia, ananyunyuzia ili hawa vijana wampende. Wewe unawaambia nini sasa wale watazamaji na walioshuhudia ili tukio mwanzo mpaka mwisho la wewe kufumaniwa na mchungaji, na mchungaji amechanganyikiwa kabisa?
Kwa mimi upande wangu sina njualo. Hamna kunyunyuzia wala hamna za kukaanga wala za kubanika. Ni mapenzi tu, hamna kitu chochote. Hao wanaosema ni maneno yao, lakini hakuna.
Okay, mtazamaji, sisi bana tunaomba tuondoke eneo hili, lakini kwa ulichojionea ni bibi hapa Bipili amefumaniwa, na baada ya kufumaniwa maelezo aliyotoa ndiyo hayo. Amepinga na anaamini kuwa yeye na mchungaji wataendelea kuwa pamoja. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe ili wa kwanza kupata habari na matukio yanayoendelea katika chaneli yetu. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.